Tulikuwa tuna uwezo wa kushinda kuliko wao. 99% ilikuwa sie tuna uwezo wa kushinda kuliko wao. Kama wao kipindi cha kwanza hawakufika golini, walikuwa wanaishia katikati, wakipiga mashuti katikati ya uwanja yanapaa juu basi. Kwa hiyo ina maana sisi ndio tulikuwa tunaweza kuifungua ngome yao. Mwanzo nilimwambia mimi godi yangu, nilimwambia yeye akawa anasema kule Mohamed Hussein atakana nani? Nikamwambia yule Libisa sio mtu, hamna kitu. Lakini leo hii asubuhi ukimuuliza yule Libisa anakwambia yule mtu alikuwa anamfanya anavyotaka, anamchukua, anaingia kwenye 18, anakutana na kina Baka hao waliokuwa wanawasifia, anafanya anavyotaka. Aura alikuwa anakwenda anafanya anavyotaka. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunathamini kikosi chetu na tunajua viongozi wamefanya usajili mzuri. Kwa hiyo tunajivunia wana Simba kwamba yule amepunyuka, lakini kupunyuka kwake kwa msaada wa mwamuzi. Yale makosa hayawi upande wetu sisi. Yaani tuwe tumefunga goli la offside, mwamuzi akaweka kati, hiyo haiwi. Lakini kwa wenzetu hayo yanakuwa. Kwa hiyo ili mpira wetu uendelee, waamuzi kama wale hawafai kuchezesha dabi, na wawe wanachukua hatua kali. Wachukua hatua kali. Rais wa mpira alisema kabisa atakayeharibu dabi atampeleka mahakamani. Ilikuwa yule Rasmeni line 1 alitakiwa kupelekwa mahakamani akafunguliwa mashtaka.
Konda apelekwe akafunguliwe mashtaka.
Karibu dabi. Sisi tulikuwa tushakosa pointi tatu zetu ambazo tulitakiwa tuzipate. Anatusaidia nini sasa? Tulitakiwa tupate goli la wazi. Wewe unaona mpaka wachambuzi wale wasiotupenda wanakwambia kwamba lile goli la wazi 100% hakukuwa na offside. Kwa sababu walikuwa mengi wanaongea, mara kashika, watu wanaangalia marudio, aloshika yuko wapi? Mara offside, offside iko wapi? Kwa hiyo haikuwa offside. Kwa hiyo tukiwa tunaendelea sema ndio sisi tumekuwa manguli wa mpira. Tumekuwa watu tunaopenda mpira lakini tunathamini matokeo ya mpira. Ndio maana hatuna vurugu. Angefanyiwa yeye vile Ngogwe, amani ingeharibika kwenye nchi.
Amani ingeharibika.
Kweli nakwambia. Lakini sisi wala hatuna shida, lakini yale mambo yanatakiwa yakemewe. Mtu anayotakiwa kushinda kwa maarifa yake basi ashinde. Ndio maana sisi tulikuwa tunadai Mwinchui kama mwamuzi, tunajua ni Ngogwe, ila akienda pale asimame kwenye haki. Tumepaswa kufungwa tufungwe, tumepaswa kushinda tushinde. Sawa, tubebe sisi.
Mzaramo, ile Simba mliokuwa mnaitaka mmeipata sasa.
Simba imerudi, Simba imerudi na uzuri wake, mapitio ya wachezaji wapya waliokuja imekizi vigezo, kwa sababu kila mchezaji kaingia kwenye sehemu ya mfumo. Kwa hiyo ina maana na hakika kwamba tutaendelea kufanya vizuri, na kila mshabiki wa Simba sasa hivi ataangalia Simba hii na atakuja uwanjani kuja kuiangalia Simba kwa sababu atapata burudani tofauti na ile iliyokuwa mwanzo tukilalamika wachezaji walikuwa wajitumi, lakini ujio wa wachezaji mpya wa kina Clatous Chota Chama wamekuja kubadilisha mpira wa Simba na wameirudisha ile ndimu ya Simba ambayo ilikuwa inapigwa muda wote. Tunayosema Simba sio kuku, Simba nyakini. Hii ndio Simba hiyo, Simba ya biriani ndio hii. Unamwangalia Ngogwe dakika 20, 25 kipindi cha kwanza chote amekaa amesikitika, yani amekaa ameshika chavu, ana uhakika wa maisha yake kama mbu. Anazaliwa leo, siku tatu anafariki. Walikuwa hawana uhakika na maisha yao.
Mzaramo, shukrani.
Asante sana.